Ally Kamwe, Ahmed Ally waitwa mbele ya kamati ya maadili ya TFF, ambapo meneja habari wa mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally na meneja wa mawasiliano wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe wote wameitwa kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa Tanzania TFF kwa tuhuma za kutenda makosa ya kimaadili. Kwa mujibu wa wito ambao umeitwa na TFF, wawili hao wameripotiwa asubuhi ya Machi 3 mwaka 2025 kwenye ofisi za TFF zilizopo Karume, Dar es Salaam kwa ajili ya kusikiliza na kusomewa makosa yao na hukumu. Ikumbuke kwamba wawili hao Jumamosi Machi 8 Simba na Yanga watakutana kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, ambapo wengi wamekuwa na sintofahamu kwamba ni nini ambacho kimekuta wawili hao au ni makosa gani ambayo yamewakuta mpaka wakaitwa kwenye kamati ya maadili ya TFF wakati wana mechi nzito ambayo itakutanisha na ni mechi ambayo yenye msisimko ambayo inachukua takriban mashabiki wengi kuliko mechi yoyote kwa nchi za Afrika Mashariki kutazamwa zaidi kulikoni mameneja, maafisa na mameneja wa vilabu hivyo kuweza kuitwa kwa kitendo kilichoitwa kwamba ni makosa ya kimaadili, yani wametenda makosa ya kimaadili ambayo hayakuwekwa wazi, ila wameitwa ili kuweza kusikiliza na kuweza kusomewa hayo mashtaka ambayo wanatuhumiwa. Ikumbuke kwamba wawili hao wamekuwa ni mahasimu wakubwa sana kwenye masuala ya mpira wa hapa Tanzania na wamekuwa wakichangamsha sana mpira wa hapa Tanzania na hadi kuweza kufikia kushika nafasi ya nne katika ligi bora barani Afrika kutokana na hawa maafisa habari ambao wamekuwa na ubunifu wa kipekee tofauti na vilabu vingine na ligi nyingine ambazo zilizopo katika bara la Afrika, na hivyo kufanya dabi ya Simba pamoja na Yanga kuwa ni dabi ya nne kwa hapa Afrika. Sasa safari hii maafisa habari hao wameitwa ili kusomewa mashtaka hayo ambayo waliweza kuyatenda, ambayo yanajumuisha kwamba ni makosa ya kimaadili. Ikumbuke kwamba kabla ya ligi kuanza waliweza kupewa miongozo kwamba maafisa habari ambao watafanya kinyume na maelekezo na sheria za TFF basi wataweza kufungiwa na wataweza au kutoa faini kutokana na makosa hayo ambayo watakuwa wamefanya. Na sasa hawa tunasubiri tuone kesi zao zinasemeje.